Chama cha Watu Wenye Ualbino Tanzania TAS kwa kushirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimelaani vikali kitendo kilichofanywa na timu ya mpira ya Simba cha kumtumia mtu mwenye ulemavu wa ngozi mithili ya mtu aliyekuwa katika hali ya nusu utupu na aliyevaa nepi katika siku ya Simba Day iliyofanyika tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023. Hayo yamezungumzwa na mwenyekiti wa Chama cha Ualbino Tanzania TAS Godson Mollel, ambapo amesema tukio hilo linatweza utu wa watu wenye ulemavu nchini na vinapelekea kuwepo kwa mijadala mingi katika jamii, ikiwemo mitandao inayoonyesha dhihaka kwa watu wenye albino kinyume na haki za binadamu.
Chama cha Watu Wenye Ualbino Tanzania in bracket TAS kwa pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC tunalaani vikali kitendo kilichofanyiwa tarehe 6 mwezi wa 8 2023 siku ya Simba Day kumtumia mtu mwenye ualbino mithili ya mtu aliyekuwa katika hali ya nusu utupu na aliyevaa nepi ya mkojo jukwaani mbele ya kadamnasi ya maelfu pale uwanja wa Taifa. Tukio hili linafuatia tukio jingine lililofanywa na timu hii mwaka jana tarehe 8 mwezi wa 8 2022 siku ya Simba Day, ambapo kulitokea kitendo cha kutumia jeneza, msalaba na kumnasibu mtu mwenye ualbino kama msukule. Vitendo hivi vinatweza utu wa watu wenye ualbino nchini na vinapelekea kuwepo kwa mijadala mingi katika jamii ikiwemo mitandaoni inayoonyesha dhihaka kwa watu wenye ualbino kinyume na haki za binadamu.
Aidha, mwenyekiti Mollel ameongeza kuwa utani wa jadi uliopo kati ya timu za Simba na Yanga hawalalishi vitendo vya kutweza utu wa mtu, na kwamba vitendo hivyo vinapofanywa na taasisi zenye watu wengi kama klabu ya Simba hurudisha nyuma jitihada za kuhamasisha taswira chanya ya watu wenye albino mbele ya jamii.
Tunasisitiza kwamba utani wa jadi uliopo kati ya timu ya Simba na Yanga hauhalalishi vitendo vya kutweza utu wa mtu kwa sababu yoyote ile, iwe kwa kukusudia ama kwa kutokusudia. Aidha, vitendo vya namna hii vinaporuhusiwa kufanywa hususan na taasisi kubwa kama timu ya Simba zenye ushawishi mkubwa katika jamii, tena mbele ya hadhara katika matukio makubwa kama Simba Day yanayotazamwa na maelfu ya wananchi nchini kote na duniani kwa ujumla, hurudisha nyuma kwa kiasi kikubwa jitihada zote tunazozifanya katika kukuza na kuhamasisha taswira chanya ya watu wenye ualbino mbele ya jamii. Tunakemea vikali uendelevu wa vitendo vya aina hii vinavyotweza utu wa watu wenye ualbino hapa nchini. Kwa hiyo nadhani tuendelee na watu, mtu yeyote, hasa mtu mwenye ualbino, kwa kweli unapotaka kufanya tukio lolote, usanii haukatazwi, haunyimwi, hauzuiwi kabisa kabisa kabisa, lakini basi uvae mavazi ambayo ni rafiki kwa mwili wako.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Anna Henga ametoa rai kwa taasisi zote zenye ushawishi katika jamii, hasa timu za mpira, kuepukana na vitendo hivyo, huku akiitaka klabu ya Simba kuomba radhi kwa watu wenye albino na umma wa Tanzania.
Zenye ushawishi katika jamii, hususan timu kubwa za mpira, kuepukana na vitendo hivi na badala yake kujikita katika kuhamasisha heshima kwa utu na watu wenye albino nchini. Wito wa pili, tunatoa wito kwa jamii ikiwemo watu wenye albino wenyewe kutochukulia vitendo vya aina hii kwa wepesi na badala yake kuvikemea vikali, kwa maana watu wenye albino ni binadamu kama binadamu wengine na wana haki ya kutodhalilishwa na kuheshimiwa. Tatu, tunawaasa watu wenye albino wasikubali kutumiwa hususan katika mambo yanayotweza utu wao wenyewe. Na mwisho, tunautaka uongozi wa Simba uombe radhi kwa watu wenye albino na umma wa Tanzania kwa vitendo hivi vya kutweza utu wa watu wenye albino. Na tunaiomba serikali na TFF wasimamie jambo hili. Waombe radhi na wasirudie tena. Na wasipoomba radhi, Tutachukua hatua zingine zaidi ya hii ya kutoa tamko. Kwa hiyo Simba waombe radhi jamii ya Watanzania.
Ikumbukwe kwamba miaka mingi sasa kumekuwa na jitihada kubwa za utetezi wa watu wenye albino nchini kutokana na historia ya madhila iliyopelekea watu wenye albino kupoteza maisha na kuongezeka kwa wahanga wa vitendo vya kikatili. Justin Kosani, Mlimani TV, elimu kwanza.